Siku ya leo nimeambiwa nikuje Bungoma na kampuni ya Apollo Agriculture ambao wametusaidia kwa upande wa ukulima, ambayo mwaka jana walitupatia mbegu baada ya mke wangu kujiandikisha kuwa mmoja wa Apollo Agriculture, na alipewa mbegu tukapanda, lakini kwa muda mfupi yeye akajihisi maumivu katika mwili wake, na nikamshughulikia kwa kutafutia yeye matibabu hapa Bungoma na baadaye kule Eldoret, na ikakuwa zaidi na yeye akapass mwezi wa 9, ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 9 hiyo, mwezi wa 9 hiyo. Kwa hivyo mpaka leo hii nilikuwa ninaendelea tu kulipia hiyo nini loan, na ikafikia mahali wakaniambia wache nitumanishie hiyo testimonial za kushughulikia kwa hospitali, na nikatumanisha, na wakaniambia kwamba watalipia mahali umefikia. Kampuni ya Apollo Agriculture wakasema watalipia, na nikashukuru, na pia wakaniambia kutakuweko na kitu kidogo ambayo naweza kunicompensate, na siku ya leo ndio wameniambia nije nichukue.
Pula ni kampuni ambaye tunasaidia wakulima kudesign insurance yenye inatoshelesha yule mkulima mdogo. Niko na furaha sana hapa leo nikiwa na partner wetu mmoja Apollo Agriculture, tukiwa katika hii shughuli ya kufidia wakulima wetu wa Bungoma ambao walipanda msimu huu wa Long Rains 2022 na wakapoteza kutokana na athari za Fall Armyworm ama niseme madudu, na wengine waliathirika kidogo kulingana na ile mvua haikutoshelesha kiasi, na ndiposa tuko hapa leo kulipa. So kama kampuni ya Pula tuna furaha sana kwa sababu hii ni thibitisho kuwa ile insurance tumedesign kwa hakika inaangalia maslahi ya mkulima, aswa yule mkulima mdogo. So kile ninge imiza wakulima ni kwamba msihangaike sana mkiumia pale, mkipoteza na hamuna wa kukimbilia kuwasaidia. So bima imetengenezwa kwa ajili yenu. Bima yetu ni ya kukuwezesha kurudisha hizo hela zako. Kama msimu utakuwa mbaya, upoteze usipate mavuno, hautapoteza sababu utafidiwa. Na ukifidiwa utakuwa umerejeshwa ama umerejeshwa katika hali mzuri kama mkulima. So wakulima msihangaike, na si pia Wizara ya Kilimo ama serikali kuwa tuna invest sana ama muna invest katika hizi maneno za subsidized fertilizer ama subsidized inputs kwa ujumla, lakini bila bima mtapoteza huo investment wenu mumeweka katika nini, katika hayo mambo, na mtaweza kupata ile kusudi ya hiyo kuinvest kama wakulima waweze kupata mavuno mazuri, tuangamize maneno za njaa.
Hivi leo tuko hapa Bungoma, tumekuja kuweza kulipa wakulima wetu ambao walikuwa wameathirika mwaka uliopita wakati walipanda, alafu ukakuwa na shida ya viwavi, na sasa tumekuja kuangalia jinsi tunaweza kuwarudishia zile pesa ambazo walikuwa wametumia katika upanzi wa mimea hiyo. Sasa hata ukiangalia already tumekuja na watu wa insurance ambao ni APA, ambao tumeweza kurudishia wakulima milioni 5.9, na tunahimiza wakulima wasiogope kuchukua mkopo wa Apollo, kwa sababu hata kukitokea shida yoyote, iwe ni janga ama iwe ni ya viwavi, iwe ni shida yoyote ambayo itakuwa ni natural, wasiogope, maana tunafanya kazi na insurance companies ambao wanashughulikia mahitaji ya wakulima na wanawarudishia pesa zao ambazo wametumia in case kutakuwa na hizo shida ambazo zinatokea katika ukulima. Unaona hapo mbeleni tulikuwa tunashughulikia tu wakulima wa mahindi, na sasa tunaingia paka kwa wakulima wa maharagwe, ukulima ya aina yoyote, hata wa mboga, wote wanapata mkopo katika Apollo, ambao tumekuja na kitu inaitwa open store, ambao wanachagua bidhaa.
Zozote ambazo wanahitaji, sio lazima iwe tu ya mahindi peke yake. Na hapo tunaweza kupata wakulima wengi zaidi katika Apollo waweze kutake advantage ya kuchukua mkopo wa Apollo ambao watakuwa wanalipa kwa njia ya polepole, wasiwe kuwa wanafinyika kimfuko kwa
County wameanza through APA na Apollo Agriculture, tumeweza kuwalipa 5 or more than 5 million. Hizi ni pesa ambazo zitaweza kuwasaidia na pia wataweza sasa kuanzisha ukulima wao tena. Ukiweza kulinganisha na ule mkulima ambaye hajachukulia mimea yake bima, wakati hasara zinatokea hana hela za kuanzisha ukulima ama kuendeleza ukulima wake. Lakini wale wako na insurance, hata afadhali sasa wataweza kuenda kununua mbegu tena. Na pia tuko msimu wa Christmas, wako na hela kidogo ambazo wataweza kuenda kusaidia jamii zao. Na pia inapunguza ule mzigo ambayo wakulima wanakumbwa nao wakati wa hasara. So hizo mizigo zimeweza kupungua kidogo. So my advice to the farmers in Kenya, whenever they hear about crop insurance.